Mara baada ya kutambulishwa kama msanii ambaye ataperform kwenye kilele cha Simba Day siku ya hapo kesho, anamzungumzia Alikiba. Maswala yamekuwa mengi sana kwamba Alikiba tunayemfahamu sisi ni mwananchi, ni shabiki kabisa kindakindaki wa klabu ya Young Africans. Inakuwaje ghafla amekwenda kujiunga na kikosi cha Simba? Sasa yeye mwenyewe amezungumza, ameweka bayana, amezungumza kila kitu kuhusiana na sababu ambazo zimemfanya aondoke kwa wananchi Young Africans na kwenda kujiunga na kikosi cha mnyama Simba Lunyas na kutoa moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri sana, nyimbo ambayo imekuwa ikisikilizwa sana, nyimbo ambayo imetazamwa pia na wadau kadha kadhalika. Kuelekea kwenye Simba Day, mimi nayo taarifa hii ya sababu za msingi za Alikiba kuondoka ndani ya kikosi cha Yanga na kwenda kujiunga na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na maswali haya atakuja na majibu yake hapa kupitia VOT Media, VOT Sports. Utakujuza hapa. Naitwa Nodha Mstaarabu pana Kodimba Jacob Mlai, na taarifa ninayo hapa. Cha kufanya ni kuwa na sisi tu doze doze, tunakupa kile ambacho kinaendelea kujiri. Sasa majuzi hapa Alikiba alitambulishwa ndani ya kikosi cha Simba kama msanii ambaye ataperform katika tamasha la Simba Day, na Simba wametambulisha pia wachezaji wametambulisha pia wasanii wengi, yes, ambao wao watakwenda kuperform katika kilele cha Simba Day siku ya kesho, na walioweka wazi kuna msanii wa Singeli kama Meja Kunta, mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa na mwendelezo mzuri kwenye mziki, naye pia ni miongoni mwa wale ambao wametajwa. Lakini mtu kama Tundaman, msanii ambaye tunafahamu ni Simba kindakindaki, naye pia atakuwa sehemu ya wale ambao watakwenda kuperform katika tamasha la Simba ambalo liko full house, niseme hivyo, yani liko full mara baada ya tiketi zote kuuzwa. Sasa Alikiba ametanabaisha wazi sababu za msingi za yeye kuondoka Yanga. Anasema ya kwamba hawezi kukaa sehemu ambayo apewi thamani, yani hawezi kukaa sehemu ambayo apewi thamani. Kwa nini mara zote anakuwa apewi thamani ndani ya kikosi cha Young Africans? Maswali yakawa mengi kwamba Yanga thamani gani ambayo hawaimpi official Alikiba, ni thamani gani ambayo anaikosa? Na maswali yakaendelea kuwa hivyo, na akisema kwamba yeye ameenda sehemu ambayo anapata furaha, yuko na amani, yuko na furaha ndani ya kikosi cha mnyama Simba. Yani Simba ndio inampa furaha zaidi Alikiba. Kwa hiyo ameona ajikite zaidi ndani ya kikosi cha Simba na si tofauti na hapo. Kwa hiyo ameamua hivyo, si tofauti na hapo, ajikite zaidi kwenye klabu ya mnyama Simba. Anasema kwamba yeye ni mnyama na ni ngumu sana kuwa sehemu ambayo anachukuliwa poa. Sasa basi sumu inaanza leo. Unajua leo amezungumza wakati anakuja Mwanza, ambapo atafanya show yake siku ya hivi leo, na mara baada ya hapo basi atasafiri kuelekea pale Dar es Salaam Stadium Benjamin Mkapa, kwa ajili ya kuweza kutoa performance ya ngoma zake kadha kadhalika Sumu, lakini pia ngoma ya mnyama ambayo tunafahamu imekuwa ikishika kweli kweli. Unafikiri ni thamani gani ambayo anaikosa Alikiba na anaikosa Young Africans? Ni kweli klabu ya Yanga haimpi thamani, na kama unahisi hivyo, ni thamani gani ambayo anastahili kuipata Alikiba ili mwisho wa siku aendelee kusalia kwenye klabu yake ya Young Africans? Sasa hivi yuko Simba lakini anasema apewi thamani. Ni ipi unahisi ambayo apewi? Weka comment yako hapo chini. Kumbuka kulike, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia comment hapo chini, subscribe channel yetu ya VOT Media. Mara zote tuko tumechangamka. Asante, wakati mwema.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.